Karibu mtazamaji, hapa tupo na Lugano Israel kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha yanayohusu michezo, na kubwa zaidi ni kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa kule Zanzibar kwenye dimba la New Amani, Young Africans akiwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club. Nini ambacho kinaenda kutokea kwa dakika zote 90? Nini ambacho tunakitarajia? Tuko na fundi hapa, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, atatueleza ni kwa namna gani anavyotazama mchezo. Israel, mambo vipi Lugano?
Yes. Safi, mambo yanakuwaje?
Niko vizuri, upo vizuri?
Ya, niko vizuri. Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kuwa hai, kuwa mzima na kuwa na afya. Vyote hivi vitatu nilivyovizungumza, kuwa hai, kuwa mzima, kuwa na afya, vyote ni neema ya Mungu. Kuna watu wanasaka sasa hivi wapate afya ambao wewe uko nayo. Kuna watu ambao wameachia uhai ambao walitamani kuendelea kuwa nao. Kuna watu wana afya ambayo wewe uteteleki wala hata jino hata ndevu haikusumbui. Lakini yote si kwamba wale ambao hawana hivyo vitu kwamba hawakustahili, hapana. Ni neema yake Mungu sisi kutupa hichi kibali. Kwa hiyo lazima tumshukuru na tuendelee kumuomba aendelee kutupa afya, tuepukane na yale mabaya ambayo yakatupelekea kukosa uhai, afya na amani na vitu vingine kama hivyo.
Tushukuru kwa sote na tuelekee kunako michezo. Dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans, Young Africans akiwa mwenyeji pale New Amani Complex. Nini ambacho unakitizama kwa upande wako?
Mimi naenda na nyoka moja kwa moja, yani bila kupepesa macho. Kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo pale Zanzibar, naiona Simba kuibuka na ushindi.
Unaiona Simba kwa namna ipi?
Kuibuka na ushindi. Kwanza ni swali zuri, kwa namna ipi? Kwa sababu watu wengine wakafikiri naongelea kwa sababu ya mapenzi au naongelea kwa sababu sijui, wanaweza kahisi kwamba mimi labda shabiki wa Simba. Mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni mchambuzi. Na hata Yanga kuna baadhi ya mechi kasema Yanga anashinda, hii Simba anashinda. Sasa hii Simba anashinda, kwanza kuna vitu viwili ambavyo vimetangulia mbele ya kushindi wa Simba ambao mimi nauona. Cha kwanza, Simba alitoka kwenye dabi ya Kariakoo iliyopita ile, utakuwa unakumbuka kwenye ngao ya jamii walifungwa na Yanga goli moja ambalo alifunga nani? Pacome Zouzoua kwa msaada wa pige ni kupige na alikuwa ni Mzize. Ule mchezo Simba ndo alicheza vizuri kwa maana ya kwenda kutumia nafasi za mwisho, walishindwa kuzitumia nafasi za mwisho. Yaani waliingia kwenye box la Yanga, walipata one against one za kufunga. Utakumbuka ya Kapombe, unakumbuka kuhusiana na Mpanzu, kumbuka kuhusiana na Kibu Dennis, kumbuka kuhusiana na Abdulrazak Hamza, wote waliingia katika eneo la kufunga. Nakumbuka na nani mwingine, nafasi kama tano hivi ambazo Simba walishindwa kuconvert kwa nini? Kwa magoli. Yanga walicheza, Simba walitumia nafasi za kuingia kwenye boksi ila hawakupata bahati ya kufunga. Kwa mchezo uliopita ule, mimi naona Simba hawakuwa na bahati. Bahati inakuja na jitihada ndani zake. Umeelewa? Jitihada alizionyesha lakini hawakuwa na nini? Na bahati. Sasa kwa nini nasema mchezo huu Simba nawaona kuweza kushinda? Mara sita mfululizo. Ni kweli unaweza ukahesabu mara kwanza umefungwa, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Na hii itakuwa mara ya saba. Sidhani kama itawezekana tena Simba kupoteza mara ya saba mfululizo. Itakuwa ni ngumu sana. Na hiyo kriteria ya kwanza kwamba Simba lazima watakuwa pia wana ile hamu ya kupata ubingwa, nani kupata ushindi mbele ya Yanga. Hata kama utapoteza ubingwa mbele ya Safari Family Rai, lakini angalau tupate ushindi mbele ya Yanga. Nadhani ndani ya vichwa vya Simba vitakuwa nahitaji hivyo. Na ukiangalia, ukiachana na mechi ya dabi ambayo Yanga walichukua walishinda, umeelewa? Yaani kutoka pale kitu ambacho kilikuwa nauma Simba mara sita mfululizo, alafu ubingwa nao wamekosa mara nne mfululizo. Kwa hiyo kazi kubwa ya Simba mpaka dakika hii yani ni kuifikiria dabi wanaenda kushindaje. Na michezo hii ninavyozungumza sasa, michezo hii ya dabi ya Kariakoo, ule uwanja mchezo unauona uwanjani ni dakika za mwishoni kabisa, yani dakika za 90 ndio unauona ule mchezo. Lakini mchezo dakika 90 za zenyewe ziko nje ya uwanja. Simba ameenda Pemba, unajua? Unaelewa?
Taarifa ninazo, wamesogea Pemba.
Wameenda Pemba. Unajua kwa nini mchoro umeenda Pemba?
Mimi sijui hapo.
Huo mchoro wa Pemba unafikiri unaweza ukashindikana kukamilika?
Ukiwa una maana gani?
Dabi za Kariakoo zinachezwa na kamati za nini? Za ufundi. Kamati achana wanasema sio benchi la ufundi. Kamati za ufundi. Yaani ilivyotangazwa tu kwamba mechi iko wapi, iko Zanzibar. Sawa, New Amaan Complex. Tayari kuna kamati za ufundi zishaanza kutengenezwa kutoka Zanzibar huko huko. Kwa hiyo sasa hiyo Zanzibar wakaona pale Unguja hali ya hewa ni nzito. Tunafanyeje ili hii hali ya hewa tuende nao sawa, twende Pemba. Kwa Simba umeenda wapi? Pemba. Ukizungumzia kwenye ubora wa kikosi cha timu, Yanga wana kikosi bora sana kuliko Simba. Yanga wana muunganiko mzuri sana kuliko Simba, kwa sababu kila mmoja anakiri ni muda mrefu Yanga wako pamoja. Kina Dube, kina Mudathir Yahaya, ukiangalia kina Jobu, ukimwangalia Baka, Mwamnyeto, of course nani akaingia msimu huu, lakini ameingia kwenye combination nzuri. Zimbwe, umeelewa? Lakini Boka naye ana combination nzuri, kwa hiyo inategemea nani ataanza. Upande wa kulia Patrick Mwenda ambaye mimi naona ndo ana na option kubwa ya kwanza, naye kasha, yani ni watu ambao wamekaa wanaelewana vizuri. Simba wana wachezaji wengi wageni, umeelewa? Kwa hiyo kama utaenda kuchungulia dabi ya Kariakoo kwa minajili, wanasema minajili ya ubora wa kikosi, Yanga unampa nafasi ya kushinda hiyo mechi. Yaani ubora wa kikosi kutoka kuanzia kwa golikipa Djigui Diarra, eneo la ulinzi yote Djigui Diarra, Baka, Dickson, Sipepe kwenye mbavu za kulia na kushoto, simenti vizuri. Kiungo kina Duke Abuya, yani kina Damaro, ni watu ambao ni wa maana kabisa. Umeelewa? Eneo la ushambuliaji, yani huwezi kuona pungufu la Yanga sehemu gani kwenye ubora, si ndio? Ukija kwa Simba utaona ni wachezaji wachache sana ambao walikuwepo hata kwenye dabi iliyopita. Hata utakutana na Kapombe, utakutana na Kagoma na Mpanzu. Mwingine nani ambao unahisi alikuwepo kwenye dabi iliyopita ataingia kwenye first 11? Huwezi kuona. Asilimia 70 au 80 kwa Simba wote ni wageni kwenye dabi ya Kariakoo na hawana muunganiko wa muda mrefu. Si umeelewa? Ukienda kwa minajili hiyo unaipa Yanga nafasi ya kushinda. Ukienda kwa minajili hiyo Yanga wanaenda kushinda mchezo. Lakini ukirudi kwenye matamanio ya mchezo ndo ambao sasa mimi nasema Simba nawaona kwenye kushinda ule mchezo. Matamanio ya mchezo yako juu sana kwa Simba kuliko kwa Yanga. Walishinda dabi iliyopita Yanga. Michezo ya mwisho ambayo sasa ni kielelezo cha kuelekea kwenye mchezo uliopita wamempasua mtu 5. Kuna mtu anaweza kafikiri zile 5 ambazo walimpasua JKT Tanzania zinaweza kwenda kumpasua Simba. Ndio kitu ambacho watu wanaweza kukosea. Yanga standard ambayo waliifunga JKT Tanzania goli 5. Sawa eh? Wakienda na mentality ile inawezekana wao ndo wakafungwa. Lakini Simba angalia, dabi iliyopita walifungwa na Yanga. Mchezo wa mwisho ambao ni kuelekea hiyo dabi yenyewe, si ndio? Wametoka sare na Dodoma Jiji. Unajua kwa psychology Simba anakutana na nini? Ndani ya Simba wanataka mchezo uliopita ule wakasawazishe Zanzibar.
Yaani mchezo wa Dodoma wanaenda kumalizia Zanzibar na Young Africans.
Waenda kumalizia Zanzibar. Manake nguvu ya kutoka sare na Dodoma Jiji, kila mchezaji kwenye kichwa chake anajiuliza, hivi kweli sisi wa kutoa sare na Dodoma Jiji? Kweli nilikosea wapi? Unajua hata kwenye maisha ili utoboe lazima una maswali ya kujiuliza. Hivi mimi kwa nini sina gari? Nakosea wapi? Inawezekana kweli ukachelewa kupata gari, lakini jitihada za kwenda kulifikia ndio umeanza pale baada ya kuanza kufikiria. Umeelewa? Na kwanza kwamba hebu niongeze jitihada, hebu nifanye kitu gani? Sasa Simba wanatoka kule wana maswali hayo, tulikosea wapi? Dabi ile tulifungwa, kwani tulifungwa? Watakumbuka kwamba tulipata nafasi hatukuzitumia. Watakuja hapo kwa Dodoma tulipresi sana, lakini jamaa walikaa nyuma, si nini nini, tukakosa umakini. Kwa sasa kumbe mchezo unaenda wa dabi, itabidi tuongeze nini? Maana yake ni kwamba Simba wanatafuta majibu ya kuifunga Yanga, wakati Yanga wamezoea kuifunga Simba. Yanga kuna hali ambayo kwenye mchezo unaweza kashangaa wanabweteka. Wakaona uwezo ambao tulipiga JKT Tanzania, hata watu wanaweza kuwapiga tu. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi nikiangalia dabi jinsi ilivyo, kete yangu inadondokea kwa Simba. Na nikirudi kuirudisha kwa Yanga, naambia kwa Yanga Yaani kwa Yanga narudisha kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Yanga, wachezaji, chemistry yao na vitu kama hivyo. Lakini kwa Simba matamanio. Watu wengi ambao kwenye maisha wanatoboa, uliza mtu yoyote, hata Dar es Salaam hapa, wale wazawa huwa hawatoboi kuliko wakuja. Matamanio, si unanielewa ninavyosema matamanio? Yaani wakuja ametoka huko kijijini anasema nenda mjini, nenda kupambana. Yaani muda wote anajua mvua, lakini mtu wa mjini, ah bwana jua kali, ngoja nipumzike. Mwenzio ndo anapambana na kupiga bao. Sasa Simba ataenda kuwapiga Yanga bao kwa kitu hiki. Matamanio. Yaani ulifungwa kwenye dabi iliyopita, umefungwa kwenye mchezo wa mwisho kabla ya dabi, lazima kuna maswali. Hatuwezi kupoteza dabi mara mbili ya kutoka ile na ile tena kwenye vichwa vyao, ingaje ni mara sita sasa mfululizo, lakini na ile achana hizo mara sita, na hii pia lazima kuna maswali. Lakini ya Dodoma tutoka sare na ile haiwezekani, hii lazima tukafanye kitu. Kwa hiyo inawezekana Simba pia wasiwe na bahati, wakajituma wakana matamanio, lakini wasiwe na nini na bahati. Lakini mimi nakwambia Jumapili kesho sio mbali, Jumatatu kutakuwa na mijadala kama hii tena. Najua tutatafutana, nitakwambia nilikwambia. Na huenda tukagundua kitu kingine, hata Simba akifungwa tutagundua ni kitu gani ambacho kimesababisha Simba wakafungwa. Umeelewa? Au Yanga wameshinda, ni nini ambacho Simba, yani Yanga, yani nini ambacho Yanga amekifanya mpaka ameshinda? Kwa sababu nimekuambia bwana, kwenye hizi game yanachezwa mambo mengine nje, ndio maana watu wamekimbilia Pemba. Kuna vitu vingi vinachezwa huko. Sasa huenda tukagundua vitu vingine baadaye, lakini mimi binafsi nawaona Simba, yani dabi ya saba kufungwa saba mfululizo wataigomea Zanzibar.
Unaililia bahati na kama unavyotuambia hapa, unamaanisha kwamba Simba nao walilie bahati pia kwa siku ya kesho.
Yani jitihada, unapofanya jitihada, bahati huwa zinaambatana jitihada. Mfano, uwezi ukaokota pesa upo ndani ukaokota pesa nje. Wewe nani? Itabidi utoke ndani utembee ndo ukote pesa nje, si ndio? Kwa hiyo Simba jitihada ambazo azitumia kwenye kujituma, na ndo bahati anaweza kukutana nayo. Na nimekwambia dabi iliyopita kwenye ngao ya jamii, Simba walijituma sana angalau wapate nafasi, hawakuwa na bahati. Ndio maana nasema Mungu hawezi kuacha Simba wakakosa bahati mara mbili tena. Mara baada ya ule mchezo uliopita kujituma zaidi, kukosa nafasi nyingi na kuto kuingiza mpira kwenye nyavu. Sasa hivi jitihada hizo hizo Simba wakiziongeza wakijituma, Mungu hawezi kuwaacha kupata goli Zanzibar. Na hiyo unaweza kashangaa kapata goli mapema na wakalinda akakuta wamechukua ushindi. Haya maneno tunataka Jumatatu tukarudi hapa tukayazungumza. Siku nyingine mara baada ya mchezo tukaanza kuzungumza kwamba bwana nilizungumza. Mimi ninachokiona, yani siongei tu, ila naongea kwa imani na kuyaona mazingira yale ambayo naona naona kabisa Simba anaenda kushinda huo mchezo. Sijawahi kutoa kauli iliyonyoka kama hii, lakini naona kabisa Simba wanaenda kushinda mchezo. Kama utakuwa unakumbuka kauli nyingine ambayo kutoka imeshanyoka ni Yanga kutoka, watu hawakuamini. Si nisemaga Yanga anatoka? Yanga alibaki akutoka. Viashiria vile vile ambavyo nilizungumzia kwa Yanga anatoka, leo narudi kwa Simba anaenda kushinda huo mchezo. Kuna viashiria vinaonekana Simba huo mchezo anaenda kufanya nini? Kushinda.
Lugano, tuangalie kwa upande wa kocha wa timu zote mbili. Tumwangalie Barker, tuje pia tumwangalie Pedro. Kwa namna mbinu zao ulivyoziona, maswali ya kujiuliza kwa Barker, maswali ya kujiuliza kwa Pedro.
Of course, kuna vitu niviminoti kwa makocha wawili. Nikianza na Steven Barker. Steven Barker ana changamoto ya kudefine dakika ya mwisho mchezaji gani nimweke. Kuna baadhi mimi siwezi kufikia hata robo ya ubora wa ukocha wake, lakini kuna wanasema ubwabwa wa kushiba unaona kwenye beseni. Umeelewa? Kuna sehemu, kuna game unaweza ukaona kabisa akiingia mchezaji fulani hapa ataenda kuisaidia Simba, lakini hafanyi vile, anamleta mchezaji mwingine ambaye hawi na msaada moja kwa moja. Sijui yeye anakuwa anakitazama kitu gani. Mfano kuna mechi ambazo zimepita ulikuwa unaona nafasi ya Morris Abraham kwenye mchezo, kwa sababu anakupa kasi, quality, anakupa tempo ya mchezo na uthubutu katika maeneo husika. Umeelewa? Alafu pamoja na kwamba ni ball carrier, lakini ni mtu ambaye anaweza kuachia mipira kwa haraka wakati mpira timu inaenda kushambulia. Yaani baada ya kumuingiza Morris Abraham anakuja kumuingiza Elie Mpanzu Kibisawala. Si unanielewa? Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho kwa upande wa kocha mwenyewe Steven Barker mwenyewe ana matatizo au anashindwa kudefine game kwa sababu huu wakati nimlete mtu wa aina gani? Umeelewa? Ni mapungufu machache machache sana, lakini kajaribu kuimprove kiwango cha mtu kama Kibabage. Kibabage amekuwa ni mchezaji ambaye mtu akiingia kwenye mchezo mara moja tu anaangalia hivi, anaweza kajua Kibabage ni winga. Umeelewa? Of course ana tabia za winga, lakini jinsi anavyochezesha ndani ya Simba ni beki wa kushoto. Ameimprove kwenye kufanya zile underwrapping. Umeelewa? Zile underwrapping za Kibabage zimekuwa na madhara makubwa kwa sababu pia kuna mtu anaitwa Anicet Oura. Kwa kaboresha na ubora wake upo pale. Kwa upande wa Simba, plani ya mwalimu, hata Yanga ameshaanza kuona first 11. Unajua upande wa Simba first 11 yako ni rahisi sana kuiona. Unamwona pale Libasa lazima ataanza, Aura ataanza. Kwa hata wachezaji wa Yanga wanafanyia kazi sana wachezaji ambao wanawajua. Libasa huyo hapa tunamkabaje, Aura tunamkabaje. Chama inajulikana atakuwepo kwenye mchezo. Inajulikana atakuwepo Lwemba atakuwepo, umeelewa? Inajulikana kwenye sehemu ya kiungo cha chini huwezi kumwacha Kagoma, michezo mingi amecheza. Kwa hata kwenye dabi atakuwepo. Yaani kuna mazingira ambayo Yanga wanaona Simba wale watacheza first 11 hii, tuwakabe wana tabia hii, madhaifu yako hivi. Lakini nenda kwa Yanga, inawezekana yani ukakutana na back 3, umeelewa? Mwamnyeto huyo hapa, Baka huyo hapa, Jobu huyo hapa. Ukaanza kushangaa mara baada ya kupanga kikosi. Lakini upande wa kushoto unaweza kukutana na Shabalala au ghafla yupo Boka. Kushoto yupo Israel Patrick Mwenda ambaye mimi naamini ndio lazima taanza. Lakini unaweza ukashangaa, hey, ghafla unamuona Kwas. Kibwana Shomari hii mechi hakuna mchezaji wa hakuna shabiki wa Yanga ambaye atafurahi kimuona Kibwana kwenye hii mechi. Anaona level hii ni ya Israel Patrick Mwenda na ya Okwasi kama atakuwa yuko sawa. Angalia kwa Yanga sasa, njoo kwenye kiungo ya juu pale utakutana na watu ambao wanaweza kubadilika kutokana na wakati. Kwenye ushambuliaji kule kuna mabadiliko, lakini kwa Simba tayari kuna wachezaji ambao unajua hawa ni first 11. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Kwa Simba wana kikosi ambacho kimejiminya, hakina upana sana kuliko cha Yanga. Cha Yanga kiweza kukufikirisha kwamba hivi ataanza nani? Ataanza Dube au ataingia wote na Depu? Maana Depu sasa hivi ndio kama chaguo la kwanza la mwalimu. Lakini Dube na ataanza au Depu ndo atakuwa peke yake. Je, kiungo cha chini atakuwepo nani? Ataanza nani, Mudathir au ataanza nani? Yaani kuna maswali ambayo utajiuliza. Sasa mbinu ambazo walimu wataingia nazo, tactical zao, approach ambazo wataingiza nazo ndizo zitaanza kudefine game. Lakini maamuzi ya wachezaji wenye njaa, nikiangalia upande wa Simba namuona Libase, inawezekana akawasumbua sana Simba eneo la ushambuliaji. Anicet Oura, bwana yule jamaa ni ball carrier mzuri, anajiamini na anaweza kufanya zile feinting, body feinting, ball feinting, easy feinting. Yaani mtu ambaye anaweza kufanyia zote feinting hizo tatu kwa wakati mmoja ni mchezaji hatari sana. Sasa Anicet Oura ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya hivyo. Na okay, sasa kwa Libase ni yule ambaye akipata mpira sawa, anafanya zile movement za mpira huku akiwa afikiri kurudisha mipira nyuma. Yaani ni attacking oriented. Kwa hiyo najaribu kuona upande wa Yanga, upande wa Simba. Simba unaweza kuhukumu hasa kwa mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji wakashindwa kupita. Watu wengi wanatazama pale. Watu hawazungumzi kwamba Simba walishindwaje kupita mbele ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji tena unaweza ukasema waliweka magogo au ndio maana ukisema kupaki basi, yani basi inawezekana likawa jepesi hata kulisogeza, lakini waliweka magogo. Manake timu nzima iko chini yote. Sasa Yanga hawezi kuweka timu yote ikiwa chini, lazima nao watakuwa wanapiga misamba. Kwenye misamba pale ndo nao unapita. Sasa watu wa kupita kwenye misamba kwa upande wa Simba wapo, na kwa upande wa Yanga Simba nao wakitanua misamba watu wa Yanga sehemu ya kupita wapo. Kwa hiyo ndio maana nasema game define ya game kwanza ipo kwa kocha, wachezaji ambao atawapanga, si ndio? Lakini ipo kwa wachezaji wenye njaa. Mfano Dube ukimwachia nafasi anakuua, si ndio? Tumemwona Depu kuna baadhi ya mipira ya juu ni mchezaji hatari.
ambaye anajua kujiposition na kuiomba. Yani kwa Yanga nikizungumzia, nishazungumzia ubora wa kikosi cha Yanga. Yani Yanga wako juu sana kwenye level. Tumeona akicheza na Ahali. Sio kwamba unasema Yanga anafungika, ni wako bora. Lakini unapokuja kwenye dabi ya Kariakoo unaona kuna nafasi ya Simba kwenda kushinda ule mchezo.
Lugano, shukrani sana.